Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako.
Zihifadhi ndani ya wapi? Ya moyo wako.
Maana ni uhai kwa wale wazipatao,
Maana ni uhai kwa wale wazipatao. Na nini?
na afya ya mwili wao wote.
Ni nani kakwambia hekima haiwezi kukupa uhai wewe na uzima? Inakupa na uhai. Amen.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
maana ndiko zitokako chemchem za uzima.
Ndiko zitokako chemchemi za uzima. Lakini imeanzia kwenye hekima. Baada ya kupokea hekima ambayo inakwenda kulinda uhai wako, lakini pia kuzingatia chemchemi zinazoingia kuharibu uhai wako, kwa sababu kwenye roho yako ndiko kwenye uzima. Zile chemchemi zikija mpaka kule zitaharibu uzima wako. Chemchemi hizo ni hizi hapa. Chemchemi hizi ni hizi hapa. Vitu 7 ambavyo vya kuepuka kufanya au kutenda ukiwa na hekima, na kama unatafuta hekima. Cha kwanza, macho ya kiburi. Macho ya kiburi. Epukana sana kuwa na macho ya kiburi, ujeuri. Ni kazi ya shetani. Kiburi ni kazi ya nani? Ya shetani. Ujeuri, kiburi. Epukana na hiyo, namba moja. Namba mbili, ulimi wa uongo. Kusema uongo. Ulimi umelegea sana huu. Yaani kusema uongo huoni shida. Tuache kuwa na ulimi wa uongo. Ni shetani anasababisha hayo yote. Ukiona unaongea uongo tu, hebu tubu haraka sana. Kwa sababu shetani ndio yuko hapo. Anakupotezea ile hekima ya Mungu. Na ikipotea ile biashara imeisha. Shetani ana majivuni, anamwadaa Mungu kweli kweli. Yaani akisha kukamata hizo swaga zake kwa Mungu sasa. Acha shetani. Apiga swaga Mungu kweli kweli. Shakamata kwako mmoja huko. Unasemaje sasa? Sasa usikubali kukamatika. Amen. Namba 3. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Namba 3. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Hey, kuna watu wanamwaga damu za watu, roho za watu zinapotea kwa sababu ya mafanikio yao. Mtu anataka umaarufu wa siasa, anatoa roho za watu kwa ajili ya kupata umaarufu wake. Anatoaje umaarufu? Anatoa umaarufu, watu wanakuja wengi pale kwenye msiba. Wanapokuja wengi kwenye msiba ndio ile ndio nani yake sasa pale anajichukulia pale. Ah, hamjui ndio hivyo naambia. Wachawi wabaya sana, tesa watu wa Mungu. Sasa pale hakuna uzima wa milele. Tena wale wanakufaga vibaya. Anakufa kwa mateso makali sana. Ananyakuliwa kimoja kimoja. Abiudi aliimba, kama ningekuwa Mungu, hii dunia mimi ningeteketeza kabisa. Abiudi aliimba. Kwa hiyo wanapata kwa mateso. Chomoa kimoja mguu kwanza. Endelea kuteseka. Kwa unatesa watu wa Mungu na kutoa roho zao kwa kumwaga damu. Na wengine wanatumia haya magari yanaanguka huko ajali, zinatengenezwa ajali zingine na mapepo. Damu zinakwenda kule, roho za watu zinateketea pasipokuwa na hatia. Usisubutu hata kidogo. Kwa sababu ya Mafanikio ya muda mfupi. Na wapo wanatesa sana watu wapo. Alafu ukimkuta wewe unavyomtaja Mungu, wewe acha kabisa. Au ai. Kumtangaza Mungu ndio wenyewe. Ah, Mungu, ai, acha. Acha na Mungu. Mungu amenitendea sana bwana. Mungu, kumbe Mungu wake anayemwabudu kule ndio kamtendea. Kija huko anatangaza, Mungu bwana, Mungu tena nini? Nasema Mungu akufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Usifanikiwe katika roho ya kimwili, ukafanikiwe katika roho ya Mungu. Na utajiri huu utakuwa na moja kwa moja. Matajiri wote wanaotegemea nguvu za giza, utajiri wao una muda mfupi. Anafanikiwa leo, ikiisha imeisha, hairudi tena. Wewe ukapata utajiri wa kimungu ambao utakuwa hauna mwisho. Amen. Kwa hiyo tusisubutu kumwaga damu zisizokuwa na nini na hatia. Ukiingia huko tu, maana yake umeshapoteza sifa ya kuwa na hekima mbele za Mungu. Kwa hiyo namba 4, moyo uwazao maneno mabaya au mawazo mabaya. Namba 4, mioyo inayowaza mawazo mabaya. Hilo nalo ni tatizo. Usikubali kuruhusu moyo wako kawaza mambo mabaya. Upo kanisani unajiwazia mambo mabaya. Unamwazia mtu mabaya. Oh, hivi na hivi na hivi hivi. Haikuhusu hata kidogo. Mwazie Yesu. Maana yeye ndiye anayekupa uzima. Unamwazia mtu, mwanadamu mwenzako ambaye hakusaidii chochote. Kuwaza. Waza yaliyo mema ya Mungu. Usiwaze mabaya. Maana unaweza kawaza hapa mpaka na usiku unakwenda kulala, inakuja mpaka kwenye ndoto mawazo yale. Alafu unakuja kusema maono. Kumbe ni mawazo ya mchana. Waza yaliyokuwa mema. Amen. Usiache kuwaza yale ambayo sio mema. Amen. Namba 5, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Namba 5, miguu iliyokuwa mepesi kukimbilia nini? Maovu. Leo hii itokee hapa Varangati ugomvi, utasikia mtu anatoka mbio anakimbia kwenda kuangalia ule ugomvi. Ule ugomvi unakuhusu nini? Wa kwanza yeye kukimbilia vitu ambavyo havifai, kukimbilia uovu, kukimbilia uhasi. Amen. Kwa hiyo tuache kukimbilia vitu ambavyo havifai, havimpendezi Mungu. Mungu amekupa miguu, kimbilia kwa Yesu. Wahi ibadani mapema. Umepewa miguu sio kupiga soga, uende kwenye video kupiga story. Mungu amekupa miguu mizuri ambayo shetani hataki kuikamata hiyo miguu, kwa sababu ndio miguu inayokupa safari. Ukafika sehemu ukaongea habari njema za nani? Za Mungu. Amina. Namba 6, ushahidi wa uongo. Kuna watu wamekaa kuna nini ushahidi wa uongo? Ikitokea kesi yao kwanza yeye mahakamani, kuna kutoa ushahidi wa uongo wa kutunga. Baya, Mungu haimpendezi Mungu kabisa kutoa ushahidi wa uongo. Hata ofisini kuna mtu mwingine anaita ofisini eti kwenda kutoa ushahidi kwa sababu fulani amefanya hivi na hivi na ofisini. Kama kitu ambacho sio cha kweli, hapana, mimi sihusiki. Wala siwezi kusema chochote, sitaki kuwa shahidi. Kataa kuwa mshahidi wa uongo. Hata kama kukuahidi utakupa chochote kile. Kataa, kwa sababu ni dhambi sana mbele za Mungu. Unapoteza sifa ya kuwa na hekima ambayo inakuletea uzima ndani yake. Amen. Namba 7, Usiwe wafitini au usiwe mfitini. Fitini mnamfahamu? Mfitini yule anayekwenda kufarakanisha watu, kufitinisha upande huu na upande huu usielewane, kufitinisha. Mfitini hawezi kupiga kichungu kimoja, yaani hawezi kukaa mbele za Bwana, hawezi. Mungu anawachukia sana watu hao na wamelaaniwa wafitinishi, na wapo sana hadi makanisani wapo. Anakwenda leo kwa mchungaji huyu, anamwambia mchungaji yule kakufanyia hivi na hivi na hivi. Anatoka huko tena kana mchungaji huyu kakufanyia hivi na hivi na hivi. Anatoka huko. Wapo wafitini ambao ni chukizo mbele za nani? Za Mungu. Tuepukane na haya ili tuendee uzima wa nani? Wa milele. Na katika hekima ya Mungu tukaonekane tukifanikiwa.